Naam, asante sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu tukiwa tunazungumzia msimu wa Krismasi, manake leo ni tarehe 2 Disemba mwaka 2024, ina maana kwamba zimebakia siku 29 kabla ya mwaka huu 2025 kukamilika. Sijui kwa nini nakukumbusha, pengine ni kwa sababu ya school fees na mambo mengine mengi ambayo yanatungojea huko siku zijazo. Tunaendelea kuzungumzia gharama. Kwa sasa hivi kuna wale ambao pengine kama ulivyosema Davis Tayo, ni kwamba si vyema kufikiria kuchukua mkopo, lakini kuna yule ambaye amekwama kwa hali na mali, inambidi basi hana njia nyingine ila kumwambia jirani yake, saidie shilingi 5,000, nisaidie shilingi 6,000 ili angalau niwe na Krismasi nzuri na familia yangu. Wazo gani unaweza kumpa mtu kama huyo, haswa wakati ambapo pengine ana mahitaji ya kusafiri na hawezi kusafiri? Je, asafiri peke yake? Je, amtume mtoto peke yake, yeye asalie huku, ama namna gani?
Ningebembeleza watu tu, yani jikubali tu vile ulivyo, kwa sababu hii mambo ya mikopo ni vizuri uchukue mkopo ikiwa unajua pale pesa za kulipa huu mkopo zitatoka.
Zitatoka
Sasa kwa mfano, unafanya kazi kwa shirika fulani, mshahara umechelewa, ni sawa, kopa ukijua mshahara ukija utalipa ili pengo.
kwa sababu unajua, lakini kuna ile kitu kuna watu wanakosa discipline pia.
Lakini sasa wewe ushalipwa. Sasa ushalipwa mshahara wako wa Novemba. Wa Novemba ndio tunafaa kutumia Disemba, sio?
Wengine saizi wa Novemba ushaisha bwana.
Ushalipwa mshahara wako wa Novemba. Umeuparaga, ukisahau kwamba huu ndio unafaa utumie Disemba, wa Disemba utumie Januari, si ndio inakuwa namna hiyo? Sasa hapo unajitengenezea shida we mwenyewe tu. Lakini sasa kama umezoea shida ya Januari ni sawa, na Januari iko na siku 38, si siku 31.
Davis Tayo, mimi na wewe tushakaa tukazungumza hapa. Huwa saa nyingine vigumu sana. Hata useme mwezi Novemba ndio mshahara wa Disemba, inakuwa vigumu. Ukiangalia hata katika benki, wale wanaomiliki akaunti nafikiri ni asilimia ndogo sana ya watu wanaofanya kazi.
Kidogo.
Kwa hivyo tuna mazoea ya kwamba ukipata unakula saa hiyo hiyo unamaliza, unafikiria siku nyingine baadaye.
Nafikiri narudi tu pale nilisema hizi sherehe za Disemba, ikiwa umepungukiwa kidogo, jaribu kushikana na wenzako mfanye kitu pamoja. Kama mnabaki Nairobi, fanyeni kitu pamoja, itakuwa raha zaidi. Badala ujifungie kwa nyumba yako kidogo na hiyo 10,000 yako umeomba ukule peke yako, jaribu mkae na majirani, leteni watoto wenu pamoja. Kama ni kanisani muende pamoja, mrudi mtengeze chakula chenu pamoja, itakuwa ya raha zaidi. Vile vile kama umeenda nyumbani kule ushago, kaeni pamoja kwa umoja. Kama pia unasafiri unataka kwenda Masai Mara, sijui Dubai ama wapi, kuna hizi kampuni zimetoka, watu wanasafiri pamoja. Unaona gharama inashuka, sababu ile Land Cruiser labda inaweza beba watu 8, wewe familia yako ni watu 4. Kwa nini uchukue Land Cruiser nzima wewe peke yako? Ikiwa mngeingia pale watu 8, ile gharama ingepungua. Kwa hivyo watu wa pool resources zao tu pamoja waweze kusave kidogo, sababu hii pesa inakatwa mahali kwingi kwingi, kabla haijakufikia ishakatwa katwa na watu wengine. Ikifika kwale kwa benki kuna mikopo unalipa, ikifika mahali kwingine inakatwa katwa. Kwa hivyo watu wafanye vitu kwa pamoja, ni kuangalia tu ya kwamba quality ya kile kitu ambacho unataka bado ni ile ile, lakini mkiweka pesa pamoja ile gharama inapunguka zaidi. Na ukiangalia pia maduka mengi wakati huu ndio wanataka kuachilia stock ile ambayo imekaa kama mwaka mzima. Kwa hivyo tafuta discounts, usikuwe na haraka kununua kitu mara moja. Angalia around, utaona kuna promotions zinafanyika hapa na pale, ma discounts huku na huku. Kuna michezo inachezwa mahali fulani, unaweza kukuta umepata kitu. Kwa hivyo ni kuangalia tu, be conscious kwamba hii pesa uko nayo sasa unahitaji Januari. Kwa hivyo jaribu uangalie kidogo, kujeni pamoja, fanyeni vitu pamoja, utakuta umesave shilingi 2-3 hapa na pale.
Charles, anachozungumzia Bwana Tayo ni nidhamu. Na kwa bahati mbaya mwezi wa Disemba unakuwa ni mwezi ambao watu wengi hukosa nidhamu. Utakuta kwamba kuna wale ambao kwa sasa hivi akiingia sherehe ni mpaka kesho asubuhi ama kesho kutwa ndiye anarudi nyumbani, kwa sababu wenzake wanabugia na yeye pia anataka kubugia. Hii nidhamu mtu anaweza kuirekebisha ama kuiokoa namna gani Ili asijikute katika hali ambapo kwanza anajihatarisha maisha yake, kwa sababu utakuta mwezi huu wa Disemba ndio mwezi ambapo kauli nyingi zinatolewa kutoka kwa upande wa idara za serikali kuhusiana na usalama hata barabarani.
Yeah, hapo kwanza ni maadili. Manake lazima ujue kwamba kwa maisha inaanza na wewe, usalama inaanza na wewe, na pia lazima ujue kwamba kuna kesho. Hatutumii hela kwa vile ni Disemba peke yake. Kila siku tunataka hela, lakini sasa ingawaje ndio ni kitu ambayo inafaa tufanye pamoja, lazima pia tuangalie usalama wetu. Usalama wetu tunaangazia kivipi? Kwanza jua Mungu, ujue kwamba kuna kitu na masaa yake, uangalie masaa yako ya kuvijinjari, na kuna masaa pia unarudi unakaa tu kwako. Kuna masaa pia unaweza ita watu wakumkae nao, manake saizi ndio wakati watu wanapata nafasi kulingana na hali zao za kikazi. Na ukiangalia vyema sana ni marafiki pia wale ambao unatembea nao pia ujue ni marafiki aina gani, manake inafaa utembee na rafiki ambaye anaweza kukufaidi. Usitembee tu rafiki ambaye kazi yake ni gharama kwako. Unapata saizi kuna kama vile mwenzangu amesema masuala ya kukopa ambao umemuelezea vile watu wanaenda kukopa hata zaidi. Kuna aina mingi ya kukopa, si lazima ni kuje kwa mwenzangu, unaweza tumia hata Fuliza pia ni kukopa. Naweza enda kwa Sacco pia ni kukopa. Lakini nikikopa nakopa kwa makini, si kwa matumizi. Alafu kitu ya pili pia ningehimiza watu wakati kama huu ama muda unaokuja mjao, kuna zile bima zile bima ambao unaweza kuwa unaweka pesa yako kidogo kidogo kwa chama ama kwa bima fulani, alafu ifikia mwezi kama huu wa Disemba unapewa ile pesa yako na kiwango fulani. Sasa hiyo pesa kama umeitenga hivyo utapata hauna ile uzito wa mshahara.
Sasa hapo ndio kuna tatizo kwa Wakenya wengi, na nafikiri serikali ya Kenya Kwanza ilijaribu kwa umakini kujaribu kuvutia wananchi kuwa wawekezaji. Tatizo liko wapi hasa kwa Wakenya? Kwa sababu utakuta kwa msimu kama huu haifai kuwa tatizo wakati inakaribia tarehe 20 au tarehe 22 au tarehe 23 kwamba hakuna mazoea ya uwekezaji kuanzia mwezi Januari mpaka ukijua kwamba napangia safari fulani ya Disemba, napangia karamu fulani ya Disemba, napangia zawadi fulani za Disemba.
Hii nipo nakwambia kwamba ni personal discipline, na kuna kitu inaitwa payslip management. Wewe mwenyewe vile mapato yako lazima uende kulingana na mapato yako. Chochote ambacho utafanya unafanya kulingana na mapato yako. Kuna wale Krismasi wako Kenya wanaenda Dubai, kuna wale wanaenda Marekani, wengine wanaenda Uholanzi. Lakini kwa wale wanaobaki pia watajipanga, watakaa Nairobi, wengine wataenda sema tu tunaenda nyumbani. So mtu kimbia kulingana na nguvu zake, ambapo discipline ya kuweka ile pesa kidogo kidogo ndio upate pale mbele, hiyo ni tengo lako tu binafsi. Ambapo labda sijamwambia jirani, sijamwambia mtu wangu wa nyumba, sijamwambia mtu yote, lakini najua ikifika pale hii ndio naweza toa at least nisaidie kama pale. So sisi wenyewe tunajua kwamba kila mwaka kutakuwa na gharama fulani, na hiyo gharama nitaigharimu vipi ambapo haitanizuia maisha ya mwaka ujao. Mwaka ujao iwe tu wa furaha. Lakini sisi wenyewe ndio tunakosaga mwelekeo, manake unajua kama mzungu wafanya vitu kwamba kula kiasi tu, si ati Mwafrika ni kukula na kutapika. Sasa unashindwa ulikula nini? Ushakula ushatapika. Unaona, hata kama ni kukunywa, kunywa kidogo kiasi ambao unajua nini inaendelea. Si ati unakunywa kuzidisha, hata kama ni soda, maji, kunywa kiasi yake na utembee kwa utaratibu, na ujue kwamba barabarani kuna wenzako, si wewe peke yako. Kimbia na masaa. Kama kitu inafaa uingie saa 3, ingia pale saa 2, saa 3 kasorobo ushaingia. Hautakuwa na pupa. Wewe unataka kutoka saa ngapi? Saa 2:30, mahali ambao unajua unafaa kusafiri kwa masaa 1 hour drive. Wewe unataka kuingia pale unatoka saa 2:30. Sasa utafikaje pale on time? Utachelewa. Sasa kwa vile kuchelewa unataka kuweka ile pupa yako, na si wewe peke yako. Kwa makosa mbaya yule jamaa kuona umemeingiana na hiyo maisha imeenda. So mimi ningesema kwamba Wakenya wajipende kwanza. Jipende wewe mwenyewe kwanza kwa hii sherehe. Ukishajipenda utajiangalia. Usipojiangalia wewe mwenyewe utaumia na utaumiza familia yako. So kwa upande wa usalama saa zingine mnaweza laumu serikali na unapata kwamba wananchi wenyewe ndio wanaleta hii msongamano wa magari. Kwa nini wewe utoke saa ambayo unajua vizuri saa hii ni kwa nini usitoke mapema? Endesha taratibu. Gari ni taratibu bwana. Gari si safari rally. Gari ni kuendesha taratibu, kujua sehemu. Unaweza mwambia nani, hapa ndio Naivasha, hapa ndio Gilgil. Pole pole tu. Unaona wale wanyama wale, unaona wale matumbiri pale, si unaona kuna matumbiri pale kando wengi sana. Unaambia pale ndio unaona matumbiri. Mnaenda pole pole. Si ati ile Hapana, Subaru hiyo hatutaki bana. Tuende haste haste, tukirudi pia maisha yaendelee, tufurahie, tupige hadithi
Subaru Boys.
Unajua unapozungumzia Subaru unajua kuna Subaru za serikali na kuna za watu.
vile ziliendelea. Na serikali pia tunawahimiza, maanake pia hao ni wanadamu na hao ni wenzetu na mandugu zetu na madada zetu. Sasa usalama wao pia inafaa iboreshwe.
Ni muhimu. Na bila shaka tunazungumzia nidhamu. Mtazamaji, nitakuja kupata kauli za kasisi, lakini kwa sasa tunaungana naye Duncan Bundi kutoka kaunti ya Nyamira. Nafikiri anazungumza na wananchi kuhusiana na msimu wa Krismasi.
Naam, leo hii tunapoangazia mjadala wetu kuhusiana na sherehe za Krismasi, hapa tupo mjini Nyamira ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi katika eneo hili ili nao watueleze mipango yao iko vipi na pengine kuna tofauti kati ya Krismasi ya mwaka huu na miaka ambayo imepita. Na ningependa tuanze na wewe, uanze kwa jina na utuambie mipango ya Krismasi wakati huu iko vipi kwako?
Kwa majina ninaitwa Alois Ombe Auta. Nikitazama katika miaka iliyopita kuanzia mwaka 2001 mpaka 2003 ninaona Christmas ilikuwa safi, lakini kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2004 imekuwa tofauti sana. Hakuna pesa ya kufanya kwa kufanya bajeti ya Christmas. Mambo imebadilika, vitu imepanda. Sasa kwa hivyo hata pesa Kenya hakuna. Sasa hakuna Christmas tunategemea katika mwaka huu. Kwa hivyo hata tunauliza serikali, tutakula nini? Je, mtusaidie hata chochote tupate kuburudika nasi pia katika mwaka huu na tufungie mwaka vizuri.
Mpango ya Christmas sina, kwa vile hata matokeo yako, pesa ziko. Sasa hatuoni hata kama huu ni mwaka wa Christmas, huwezi ukaona kama hii ni Disemba. Hapo zamani Disemba tulikuwa tunajipanga vizuri. Sasa watu wanafurahia, sasa watu wamekaa tu hata wajui Christmas iko wapi. Kenya imekaa ngumu, maisha imekaa ngumu.
Sherehe bila pesa, hiyo sio sherehe. Nataka kusema kwamba uchumi yetu imeharibika na vile vile mambo mengi yameharibika ambayo yanafanya mtu wa kawaida asiwe na sherehe.
Mafuta ya kupika, mafuta ya kutengeneza hata maandazi iko juu sana. Sasa tunalilia serikali tafadhali ipunguze hiyo bei, ndio mwananchi wa kawaida apate hata nafuu, ndio apate kupata hata mafuta ya kupikia hata ndazi.
Nasema hii Christmas itakuwa sawa, ila asaropanile pesa ile nilipewa ninunua kuku, sasa niko na macho nitachinja hii Christmas. Sasa naona Christmas itakuwa sawa juu nitakula choko.
Naam, hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira wanaozungumza huku wakililia gharama ya juu ya maisha na bei ghali za bidhaa za matumizi, wakizungumza na kuomba kwamba serikali iweze kuangazia ili kupunguza gharama ya maisha, na wengi wakisema kwamba mwaka huu hawaoni wakiwa na sherehe za Krismasi. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, Duncan Bundi, asante sana akichangia kutoka kaunti ya Nyamira. Kasisi, kwa bahati mbaya huu ndio wakati ambapo watu wanajikumbuka kama Wakristo. Najua umezungumzia kwamba wakati huo msimu wa Krismasi ni wakati ambao unasherekewa sana na Wakristo.
Yeah.
Lakini ndio utakuta kwamba ndio wakati ambapo pia mtu anajikumbuka kwamba ana kanisa fulani huwa anastahili kwenda ama ana Ukristo fulani, maanake mwaka mzima ameusahau kabisa. Tupe ushauri wako kuhusiana na jinsi ya kusherehekea Krismasi, isije kwamba mtu akajisahau au anajikumbusha siku zote kwamba kuna umuhimu wa kutangamana na Wakristo katika shughuli kama hii, na kwamba mtu anajikumbuka kwamba kweli ni Mkristo kwanza kabla masuala mengine kufuata.
Asante sana. Kitu cha kwanza sana tuende kwa the root cause or the significance, maana ya Krismasi.
Ya siku hii.
Krismasi kwa Kiingereza ama Kimombo tunasema iko na maneno mawili, the Mass of Christ. So mambo ya Krismasi inapohusu Yesu Kristo kuzaliwa kwake, inaonyesha kwamba tunaposherehekea, mtu muhimu mahali pale ni Mungu ambaye alipeana mwanao wa pekee. Na because Mungu anataka tuwe tunamwabudu kila wakati, ni vizuri sana watu wote ulimwenguni na hapa Kenya pia wajue ya kwamba Krismasi ni sherehe ya upendo wake Mwenyezi Mungu kwa ulimwengu wote. Maana Mungu hana ubaguzi. Ni sisi wanadamu tunakuwa na ubaguzi, tunasema huyu ni Mjaluo, huyu ni Mtaita, huyu ni Mluya, huyu ni Mkale, lakini kwa Mungu wote tuko sawa. So jinsi tuko sawa kwa Mungu, yafaa Wakenya wenzangu wakumbuke ya kwamba tunaposherehekea Krismasi, kila kitu kizuri akikosangi ubaya. Nipeane mfano. Wakati Yesu alizaliwa, Herode hakusikia vizuri. Na Herode katika Biblia ana symbolize ama anasimamia shetani na mambo ya giza. So utapata kwamba wakati sisi tunasherehekea mambo mazuri, tuna mambo mengine mabaya ambayo hutendeka. For instance, si vizuri kwa wale ambao wanakunywa pombe, kwa sababu ni mtu mwenyewe kujiamulia. Anakunywa pombe akiwa hapa Nairobi na anaenda kama Western ama Nyanza ama kule Coast. Alafu akifika Nakuru anaongezea. Alafu anaendesha gari kama fahamu yake haiko vizuri zaidi. Sasa ndio unapata kwamba tuna maaccident nyingi sana wakati huo wa msimu.
Wakati huo wa msimu.
Na tena in the spiritual realm huwa tunasema Herodi aliua watoto wengi, na damu ya mwanadamu ikikufa bila sababu huwa inajirudia. Wahenga wanasema history repeats itself. So naambia wenzetu wa Kenya na watu wote mahali wako ya kwamba wakati kama huu wajaribu kucontrol ile kitu wanakula ama kukunywa.
Kasisi, najua umezungumzia hapo awali nafasi nzuri ya kusaidia wengine wasiojiweza wakati huu wa msimu. Umetoa mfano wa kwamba unaweza katika kanisa lako kuagiza baadhi ya waumini kwamba kama ana chochote, kama ni chakula waweze kuchangisha kwa pamoja. Lakini nafikiri kwa swali la kizushi ni kwamba kwa michango kama hiyo kidogo mmetilisha breki michango kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Mko katika hali ya kupingana nao. Sasa kidogo bajeti hapo itapungua kutoka kwa wanasiasa. Sasa mtatoa kwa wahisani tu ama kutoka kwa waumini peke yake?
Yeah, hiyo ni swali nzuri. Most of the time wakati nimekuwa nikifanya, sijawahi kuita mwanasiasa hata mmoja. Naambia watu, Biblia inasema dini iliyo bora ni dini ambayo inajua mayatima na wajane na wale watu ambao hawajiwezi. So huo tu nasema natangaza because we are almost 300 faithfuls. So watu hawa 300, hata kama tuna watu 200 ambao hawajiwezi na watu 100 wanajiweza. Tuna wakati mmoja alileta tu bundles ama ni bundles za unga na tunagawa moja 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 moja. Sasa utapata kwamba at least mkiwa na umoja, jinsi mwenzangu alisema, ni nguvu. So utapata kwamba kupitia tu kwa hiyo njia na uaminifu, you use ama tutagawa ile kitu tuko nayo. Hatuwezi tukaenda kupata mahali pengine au kwa njia ingine. Wanasiasa wakikuja, tutawakaribisha kwa njia nzuri, lakini hatutaki kuwategemea, kwa sababu ukiwategemea watakuweka chini ya mamlaka yao.
Naam.
So hiyo tu ndio huwa mimi huwa nafanya. So even right now nataka niambie wachungaji wenzangu na viongozi wengine katika tabaka mbalimbali, kama wana uwezo wa kupata kusaidia wale ambao hawajiwezi, itakuwa vizuri. Na huyu mtu akiwa na furaha, umemwongeza miaka mingine mitatu minne.
Wacha tumsikize Enoch Musui. Asante sana Kasisi. Enoch Musui yuko katika kaunti ya Machakos, naarifiwa hayuko tayari kwa sasa, atatuarifu watu kule Masaku huwa wanakula nini wakati huu wa Krismasi, lakini bila shaka tutaungana naye hali itakapokuwa shwari. Tabu Charles, unatoka katika jumuiya ambayo inawakilisha watu wa tabaka mbalimbali, watu wa hali tofauti za kimsingi, za kimaisha na kadhalika. Kipi ambacho serikali ya Kenya Kwanza iweze kufanya, sio tu wakati huu ambapo tunazungumzia msimu wa Krismasi, lakini kwa wananchi, kwa sababu ikiwa mzigo wa uchumi utaendelea kumkaba, bila shaka ni matatizo siku za usoni. Itafika wakati ambapo sherehe kama hizi zitakuwa ni kumbukumbu tu, Itakuwa ni kama historia, lakini zipo nyingi. Kitu gani ambacho zaidi kifanyike? Najua tumeketi hapa tukazungumzia ugumu wa maisha na kadhalika. Kipi ambacho pengine ingekuwa zawadi nzuri kwa serikali hii kuweza kumpa Mkenya wakati huu wa msimu wa Krismasi na vile vile mwaka mpya awe na matumaini?
Asante sana Nimrod. Kwanza hiyo swali nzuri sana ambapo nitaiangazia kwa masuala ya uongozi. Kwanza ningependa kwamba serikali yetu iangalie masuala ya usafiri kwa nauli. Manake mafuta haijaongezwa, wewe unaongeza nauli namna gani? Ya pili, magari ambazo zitakuwa zikikimbia barabarani, kuwe na wale wanaangalia usalama kama zile
Naona kuna baadhi ya mashirika ama kampuni za basi ambao saa nyingine hutoka eneo la pwani kuelekea sehemu za Western, magharibi na kadhalika.
Western
Naona kuna mwingine ameongeza nauli kwa shilingi hata 1000 kama ni safari ya moja kwa moja
ya sana sana wanaekaga mpaka 6,000 kwa mtu mmoja ama 5 kwa mtu mmoja. Ndio unaona sana wale ambao wako pwani ni vigumu sana kufika nyumbani wakati kama huu. Na hivyo ndio tunafaa kuangalia na hii unaona kwamba serikali ilikuwa nafaa iweke mradi wa usafiri wao, ndiposa sasa raia ipate nafasi. Kama zamani hapo kulikuwa na reli ilikuwa inakimbia mara tatu. Kulikuwa na saa 11 asubuhi, kulikuwa saa 12 asubuhi, sorry, saa 12 jioni, alafu kulikuwa na saa 12 unusu, alafu na saa 1. Ilikuwa saa 11 na saa 12 na saa 1, samahani. Hizi gari zilikuwa zinatoka hapa Nairobi zikielekea, na kuna pia za kutoka huko zikipanda Mombasa pia kama kawaida.
za kutoka kule zikija.
Usafiri ilikuwa ni sawa. Sasa bei ilikuwa tu ni ile ile. Sasa wale ambao angalau mapato yao ya chini wangekimbiza pale. Ya pili pia usafiri upande wa mabasi, tufungue angalau tuone kwamba mabasi yetu zisichukulie kwamba kwa vile ni Krismasi sasa wanafanya vile wanataka. Na hii ndio makosa ya kuachilia mambo ambayo inafaa kuandaliwa na serikali kwa watu wa binafsi. Sasa serikali haina usemi kwao, wao watafanya kulingana na matakwa yao. Ili tusaidie hawa raia wetu kwa sasa, manake ishatendeka. Umeona mwenzangu amesema kwamba SGR ishaja. Sasa ni kwamba wale wakuu wa SGR waone kwamba wamezidisha masaa, kwamba sasa isiwache kwa ile ati asubuhi na ile ya saa 10, hapana. Wajaribu waweke katikati hapa usafiri. Alafu kama zile za Kisumu pia zifunguliwe gari la moshi. Manake naweza kumbuka sisi tulikuwa tunatembea na gari ya moshi, tukifika Kisumu kulikuwa na magari tatu. Unaingia saa 12, wengine wanaingia saa 12 unusu, wengine wanaingia saa 1. Hata kama itachelewa kidogo labda saa 1:30. Na nyinyi nyote mnapata magari zimewangoja, zinawapeleka mpaka kule kwetu Sigoma Uranga. Tunafika, tunapokelewa, tunakula. Sasa mimi kwa naomba serikali ianze kuangalia mikakati ya hawa watu ambao wanafanya biashara ya usafiri na waelezee kwamba wasijaribu ama sidhubutu. Na pia serikali kama itaweza itoe mabasi zao basi ya kusaidia watu kusafiri.
Bwana Tabu, nina mtazamo kama wewe, nitakupa nafasi uendelee. Kwa sababu gani nasema mtazamo sawia na wako? Ni kwamba mara nyingine hata kwa msimu kama huu inakuwa ni furaha zaidi wakati unaposema kwamba nitapunguza nauli badala ya kuongeza. Moja, inatoa fursa kwa wengi kusafiri, na kwa wengi kusafiri ina maana kwamba mapato yanakuwa mengi zaidi. Pili, inakuwa zawadi kubwa kwa mtu ambaye ni mteja wako ambaye anasafiri na pengine basi ama na chombo cha usafiri ambacho amekuwa akitumia mara kwa mara. Sijui kama ni mtazamo ambao unao
Yeah, ni mtazamo mzuri sana. Manake hivyo ndio inafaa tuishi. Lakini sasa tunaishi kwa maisha ile ya ubinafsi. Na nikipata Nimrod hapa na nahitaji namfinyilia hapo. Sasa unaona hiyo kufinyilia watu ndio unaona gharama ya maisha imekuja. Ndio kuna wakati nilikuwa nasema hata uchumi yetu hii si ati ni kuna ugumu. Ni kuna watu tu hawataki kufungua. Na kuna akili watu wako nazo ambao wanaweza leta nafasi za kazi, wanaweza leta ajira, wanaweza hata watu wapate nafuu. Lakini kuna wale capitalist wamekanyagia. Chochote kinachofanyika lazima wafaidi wao.
hiyo faidi wao
Isipowafaidi wao haitendeki. Unaona, nilikuwa nikikuja nikaangalia ile, unaona kama hii flyover hii inatoka juu kwa juu mpaka airport huko juu. Unapata kwamba iko expressway. No. Ni expressway na iko kavu, na hapa chini magari ziko jam. Kwa nini msiweke bei nafuu hapa chini?
msongamano kila siku.
Ndio hao watu wa chini magari ndogo zipande juu 100 100 100, imekaa tupu inangoja mtu mmoja baada ya 1 hour. Sasa hiyo ni nini? Na nikisema na nikiongezea, lazima tukae chini kama mandugu na madada kwa nchi. Tunaweza kuwa tunalaumu rais, Lakini watendakazi wake wako wapi? Manake watendakazi wake wanafaa kupeleka maswala kama hao. Ndiposa akili kama hii ya wabunge wa wazalendo, na nimetoa amri leo kwa wabunge wote wazalendo, watende wema kote kote, pia wajitolee kwa wazee, wajitolee kwa wajane, wajitolee kwa yatima, waende hata kama ni pale chuoni ama pale kituo, wafanye kazi ya mkono kidogo kuregesha baraka. Hivyo waga ni usalama upande wako na Mwenyezi Mungu wakati kama huu.
Asante. Nitarejea kwa mazungumzo zaidi na kwamba Enoch Musui, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Machakos, sasa hivi yuko tayari kuungana nasi. Enoch Musui, kama unatupata kwa umakini, hebu tueleze uko sehemu gani na watu wa Masaku msimu wa Krismasi wanasema watakula nini haswa?
Naam, Nimrod, niko hapa katika eneo la Machakos ambapo nataka kuungana na wananchi watueleze hisia zao kuhusu huu msimu wa Krismasi na venye wamejitayarisha kusherekea. Wacha watupee maoni kwa haraka. Karibu, nianze na jina.
Asante sana. Kwa majina ni Jimmy Nix, mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pili mimi ni kiongozi wa vijana huku Machakos County. Ni vizuri ya kwamba niseme ya kwamba ukiangalia gharama ya maisha imekuwa juu sana. Ukiangalia taxes zimekuwa ziko juu. Hivyo imekuwa vigumu sana wananchi kufanya zile tunaita savings. Hivyo sijui Christmas itakuwaje bila pesa, lakini tutajimudu tu. Lakini bado tunaendelea kuobserve ile 16 days of activism, mambo na gender based violence. Na tukiongelea huku Machakos County, nataka kushukuru kwa sababu tumejenga ile inaitwa Rescue Center. Machakos County imejenga Rescue Center na nataka kuomba wananchi huu msimu wa Christmas, hata kama hakuna pesa, watu wajaribu kuishi vizuri. Lakini mahali Machakos County imejenga ni mahali wananchi pia ukiona kuna mizongozano mnaweza mka reach out na mkasaidika. Asante sana.
Anza na majina na utuambie hisia zako.
Naitwa Dennis Simiyu, mkazi wa hapa Machakos. Ningependa kuomba Wakenya wenzangu, tuna pesa na hii Christmas tunajua itakuwa ngumu kwa wengine, lakini tukumbuke wale wako nazo. Kumbukeni kuna walemavu, kuna maskini na kuna wajane. Tuwakumbuke hawa, kuna wafungwa gerezani, hatukumbuke kuna wagonjwa hospitali. Ile kidogo unapata, shukuru Mungu. Tunataka turuke mwaka yenye fanaka, tunataka turuke mwaka yenye mafanikio, na tuna imani kwa hii serikali yetu. Hata kama ushuru iko juu, President, angalia Wakenya na Wakenya wanaomba serikali yetu na nchi yetu. Tunaomba tu nchi yetu kuwa yenye amani, tunaomba nchi ikuwe yenye furaha. Kwa hivyo Wakenya, Merry Christmas and Merry Christmas and Merry Christmas. Thank you.
Aya, tupee majina yako alafu tupatie maoni yako.
Majina yangu ni Angela Musyoka. Hey, naona kulingana na hii gharama ya maisha, naona hii Krismasi vile tutasherehekea tu si kama the other Christmases juu ya vile tu unaona vile uchumi huko hakuna pesa. So naona tu hii Christmas itakuwa tu like haita mbamba.
Naam, Nimrod, hao ni wananchi kutoka Machakos ambao wengi wanasema pesa zimepotea na kwa sasa Christmas inaonekana haitabaki kama zile miaka zilizopita. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui. Kwako studio.
Haya, wanasema ikibamba sana wapi nduru, lakini wakazi wa Machakos wanasema haitabamba. Ndio hali ilivyo kwa sasa hivi, maanake watu wamebanwa na masuala ya kiuchumi. Mtazamaji, bado tukeli na mazungumzo yetu, lakini naarifiwa kwa sasa tunaweza kwenda mapumzikoni kidogo hivi sasa, ikiwa ni saa 6 na dakika 32. Tutarejea na mazungumzo yetu na kauli zetu za mwisho mwisho tu. Usiondoke hapo ulipo.